Voilà, repeat after me. Seigneur Jésus-Christ,
Nyuma yangu semeni Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo,
je reconnais mon péché.
Nakubali ni mkosaji,
Nakubali ni mkosaji,
Je viens à toute sincérité
nakuja na unyofu wote
nakuja na unyofu wote
à renouveler ma vie devant toi.
ili nifanye maisha yangu mapya ndani yako.
ili nifanye maisha yangu mapya ndani yako.
Nakubali ni mkosaji,
Nakubali ni mkosaji,
J'ai fait des choses qui n'étaient pas justes.
nilifanya mambo yasiyokuwa sawa.
nilifanya mambo yasiyokuwa sawa.
Mon péché.
Wewe uliona dhambi zangu,
Wewe uliona dhambi zangu,
Je te demande pardon.
naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Purifie mon âme.
Takasa nafsi yangu,
Que ton sang me purifie.
damu yako initakase,
Damu yake nitakase,
Garde-moi dans ta présence.
nilinde katika uwepo wako,
nilinde katika uwepo wako,
Ton amour soit sur moi.
upendo wako uwe juu yangu,
upendo wako uwe juu yangu,
Au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Que ta présence soit dans ma vie.
Uwepo wako uwe katika maisha yangu.
Uwepo wako uwe katika maisha yangu.
Je renonce à mon passé.
Leo na acha maisha yangu ya kale,
Leo naacha maisha yangu ya kale,
À tout ce que je fais.
naacha yote mabaya niliyoyafanya.
naacha yote mabaya niliyoyafanya.
Je commencer une nouvelle vie.
Nataka kuanza maisha mapya,
Nataka kuanza maisha mapya.
Je vais vivre pour Dieu.
nataka niishie Mungu,
Nataka niishie Mungu.
Je vais marcher dans tes principes.
nataka nitembee katika kanuni zako,
Nataka nitembee katika kanuni zako,
Je vais demeurer dans ta présence.
dumu katika uwepo wako,
nidumu katika uwepo wako,
Au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Que ton amour me sauve.
Upendo wako uniokoe.
Upendo wako uniokoe.
Seigneur, j'ai besoin de toi.
Bwana, nina haja na wewe,
Bwana, nina haja na wewe
Entre dans ma vie.
ingia katika maisha yangu.
katika maisha yangu.
Après ce baptême,
Baada ya ubatizo huu,
Baada ya ubatizo huu,
je ne veux plus recommencer les mêmes erreurs.
sitaki tena nianze makosa yale yale.
sitaki tena nianze makosa yale yale.
Je veux maintenant vivre pour la nouveauté des vies.
Nataka sasa niishi maisha mapya,
Nataka sasa niishi maisha mapya,
Des choses qui te plaisent.
nifanye mambo yanayokupendeza
nifanye mambo yanayokupendeza
Au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Ta grâce soit sur moi.
Neema yako iwe juu yangu,
Neema yako iwe juu yangu,
Ton pardon soit sur ma vie.
msamaha wako katika maisha yangu,
msamaha wako katika maisha yangu,
Au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Que ton sang me purifie.
Damu yako initakase,
Damu yake nitakase,
Crée en moi une nouvelle personne.
nifanye mtu mpya.
nifanye mtu mpya.
Tout ce que j'ai confessé,
Yote niliyoyatubu
Yote niliyoyatubu
que je ne le refais plus.
nisiyafanye tena,
Que ça n'en refait plus surface.
nisiyafanye tena,
na yasiwe tena nafasi ndani yangu,
yasiwe tena nafasi ndani yangu,
Au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Que le Saint-Esprit me soit donné.
Roho Mtakatifu anijae
Roho Mtakatifu anijae
Marcher dans le chemin de Dieu.
na nitembee katika njia za Mungu.
na nitembee katika njia za Mungu.
Oh, le monde,
Oh dunia,
Oh dunia,
moi et vous, il n'y a plus d'accord.
mimi na ninyi hatupatani tena,
mimi na nyinyi hatupatani tena,
Ne peut me réclamer.
hakuna pepo yoyote yaweza kunidai tena,
hakuna pepo yote aweza kunidai tena,
Ne peut me réclamer.
au nguvu zozote haziwezi kunidai tena.
au nguvu zozote haziwezi kunidai tena.
En Christ,
Nimezaliwa ndani ya Kristo
Nimezaliwa ndani ya Kristo
vivre pour Dieu.
na kuishia Mungu,
na kuishia Mungu,
Au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ndugu unayetufuatilia katika chaneli yetu, Mungu unayetufuatilia katika chaneli yetu, kama ulivyokuwa unaona ni zoezi ambalo linaendelea, zoezi la ubatizo watumishi wa Mungu, kama tulivyokuwa tukiendelea na semina ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya aliyekuwa akiendelea na semina pale Tegeta, na hivi ni watumishi wa Mungu ambao wamekubali kubatizwa siku ya leo. Kama mnavyoona ndo tunaelekea kwenye ubatizo, Na wewe ambaye bado hujabatizwa na unaendelea kufuatia chaneli yetu, kwa pale Mbinga tutakuwa na ubatizo Jumapili ijayo. Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya tarehe 26 kama sijakosea, nitaiangalia vizuri. Jumapili ijayo kuvuka Jumapili hii tutakuwa na ubatizo kwa wale mnaoendelea kutufuatilia, mko maeneo ya Mbinga, Songea, Tunduru na Mtumbo, Masasi. Tutakuwa na ubatizo siku hiyo, Jumapili hiyo. Kwa hiyo Tunakukaribisha, unaendelea kufuatilia. Ni ubatizo wa kwa jina la Yesu. Tunabatiza kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umebatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, umebatizwa katika Utatu Mtakatifu unaofundishwa na Kanisa Katoliki, huo sio ubatizo kwa mujibu wa Biblia. Unatakiwa kubatizwa upya ili ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nakwambia wewe ambaye bado hujabatizwa, angalia wenzako sasa hivi, ile ni msafara wa kwenda kubatizwa. Kwa hiyo na wewe tunakukaribisha ambao hujabatizwa, wewe ambaye nimekwambia wa kanda ya kule kusini, namaanisha mkoa wa Ruvuma, nikimaanisha watu wa Mbinga, watu wa Nyasa, watu wa Namtumbo, Tunduru, Masasi kule, watu wa Njombe. Unaweza ukatunga safari kama hivyo kuambia, tutakuwa na mkutano wa wiki lijalo na semina ya neno la Mungu, na tunatarajia mtumishi wa Mungu kuwepo kama ratiba itakaa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana naye ili tuone uwezekano wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kufika huko Mbinga kwa ajili ya semina nzuri na semina muhimu ambayo si ya kukosa. Tunatarajia ianze tarehe 22 siku ya Jumanne. Kwa hiyo si ya kukosa. Kwa hiyo Mungu akikupa neema, hebu fika tuwasiliane. Wewe unaendelea kuchangia sadaka kwa ajili ya kuwezesha mkutano huo. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kuchangia. Namba za simu ndo hizo hapo ambazo nimeziweka hapo chini. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Hebu kwanza ngoja tukashuhudie namna ambavyo ubatizo unaendelea. Kwa kweli ni furaha kubwa kuona umati mkubwa kama ile, watu wanakwenda kumpokea Yesu Kristo kwa kuzamishwa, kutupa dhambi zao. Kwa heri dunia, kwa heri dunia, mapepo yanipati tena. Haleluya. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Amen.